Pili, mimi nakuomba kitu kimoja. Hebu sawa, nyumbani utaenda, naomba tupikie kitu kidogo, nimemisi sana mama.
Ni wewe ndio ulozungumzia maneno?
Mapenzi huanzaga vizuri sana, lakini mwisho wake huwa ndo mbaya, kwa sababu huyu ni mwanafunzi, wewe ni bodaboda. Kuna msemo unasema vichumba vya shule ndiyo sebule za jela.
Kalebo, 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 kumbe upo ndani? Nilijua umetoka, umesahau kufunga mlango. Mi natoka mara moja, naelekea kwenye vikoba, ila nitachelewa kurudi kwa sababu nitapitia sokoni.
Yaani mwanamke, yaani mimi nimetoka mazoezi nimerudi chai bado.
Mume wangu nisamehe.
Nikusamee nini? Nikusamee nini wewe?
Nisamehe mume wangu.
Eh? Yaani wewe unakazana nisamee nisamee nikusamee nini?
Nisamehe mume wangu, nilikuwa kanisani.
Nikusamee kwa ujinga unaofanya. Mimi nataka chai sasa hivi.
Nisamehe mume wangu, sitarudia tena.
Sio nikusamee kila siku hapo ipo ipo haya. Kila kitu hapa vyombo hujaweka, yani hujaosha kila kitu, yani kipo ovyo ovyo hapa ndani. Wala yani hujafanya kitu chochote hapa ndani ni kwa kanisani. Kanisani Amina kunywa nini sasa?
Mume wangu kweli nilikuwa kanisani nikasema nikirudi kupikia chai.
Usiniambie ulikuwa kanisani.
Nisamehe mume wangu.
Nikusamee? Ala, habari hizo sitaki urudie tena.
Sawa. Sasa umeona sasa umenichelewesha.
Sweetheart, sema hivyo, hata mimi sikupenda nikucheleweshe kiasi hiki.
Siku nyingine ukiniita nitakuwa siji.
Come on sweet. Sasa unajua mimi mpenzi wangu ni wewe tu. Kwa hiyo usiponisaidia utanisaidia nani mwingine? Unajua nakupenda sana.
Haleluya! He mwanadamu, habari njema ni kwamba Mungu anao mpango wa kukuokoa toka dhambi za mauti. Biblia inatuambia ya kwamba Yesu alikuwa mkamilifu, hakuwa na dhambi yoyote kwake, na wakati wote alitii amri ya Mungu. Nawe mwanadamu unatakiwa utii amri ya Mungu. Toka katika wimbi la mashetani, usikae katika mtego wa shetani. Mungu anasema ya kwamba wakati Yesu akitii amri ya Mungu, Yesu alikuwa mwalimu mkubwa na alitenda miujiza.
Wewe uliniambia kidogo tu, umeona sasa umekamia, umeichapa mpaka umechelewesha.
Nimekuomba msamaha. Basi naomba niendelee kuomba msamaha. Nisamehe mpenzi wangu mzuri, napenda mno.
Haya sawa, subiri niende, maana nimemwaga mama hapo, sijajua nyumbani itakuwaje, maana nimetoka muda mrefu.
Sawa. Wahi nyumbani. Ila nimeenjoy sana siku ya leo mpenzi wangu.
Leo nipo kwa madhumuni kubwa ya kukutendea miujiza. Mungu anasema ewe mwanadamu, ukija kwake atakutendea miujiza.
Afadhali wewe uliyechagua njia ya imani, labda unaweza ukafaulu katika mambo yako.
Hata nawe usikate tamaa wala usijione dhalili mbele ya Mungu, una thamani kubwa. Ipo siku Mungu atakushika mkono, atakuinua. Tuseme amina. Basi Yesu aliteseka na kufa msalabani.
Nabii mtoto kimwona kachokora, amezoea shida, amesha saura, nikimuangalia roho yangu inauma.
Uko wapi muda wote?
Uniagiza gengeni mama.
Nituma sokoni. Sokoni saizi saa ngapi? Saizi saa ngapi sokoni? Tangu saa 7 umetoka hapo unarudi saa 12 alafu naambia ulikuwa sokoni. Hivi unajielewa wewe kweli? Uko timamu wewe? Kila siku nakaa nakupa darasa pili, lakini hunielewi hata. Sasa basi, nishapika chakula cha baba yako hapa ndani. Sasa hicho chakula kama utaenda kulala nacho, kama utaenda kupika, utajua wewe. Pumbavu wewe. Toka hapa, sina macho kama.
Eliza,
Shikamoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Eliza, mbona siku hizi sikuoni kanisani? Una changamoto gani?
Changamoto ipo. Changamoto kubwa sana ni mume wangu. Akirudi amelewa ananipiga. Yaani ananipiga sana. Yaani hadi inafika stage nakuwa naumwa, nashindwa kuja kanisani mtumishi.
Pole sana, ila Mungu ana nyakati na hutakiwi kumwacha Mungu katika nyakati zote, wakati wa shida na wakati wa raha. Kipindi hiki cha shida ndio unatakiwa upige goti kwa ajili ya maombi, umwombee mume wako apate kubadilika, ufunge na usali. Sasa unapokosa kuja kanisani unakosea. Mimi nikusii, wakati huu ndio wakati wa kuwa sambamba na Mungu. Mungu atakujibu. Mungu anajibu maombi. Mungu anajibu maombi kwa kila binadamu. Hivyo huo unahudhuria kanisani na ikiwezekana huo unakuja nyumbani, tufanye ibada ya pamoja, tumwombee mume wako apate kubadilika. Tuseme amina.
Amina.
Basi baadaye tuonane kanisani.
Sawa. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, za asubuhi.
Salama.
Ndio unaenda shule?
Ndiyo mama.
Hela umeiona pale ndani?
Ndiyo nimeiona.
Sawa mwanangu, masomo mema, lakini uende wahi kurudi, maana leo sipo sawa kiafya.
Sawa mama.
Haya mwanangu, masomo mema.
Haya, na kwako ushinde salama.
Jana unajua ulinichanganya sana, ukaniacha na maswali mengi sana, na mpaka sasa sina jibu. Yaani nimebaki tu nimechanganyikiwa, sielewi.
Kwa nini?
Uliniambia mimi ni mgonjwa wa mapenzi, lakini kuna mgonjwa namba moja ambaye ni baba yako. Sasa natamani kumjua huyo baba yako ni nani.
Kuna stori ndefu ambayo inamhusu baba yangu. Je, unataka kujua stori ya baba yangu au unataka kumuona baba yangu ndio utapata stori?
Mbona umekuja na nguo za shule sasa?
Nimetoka shule, kaona bora nipitie kwako, maana nimeona nikirudi nyumbani sitopata muda tena.
Unajua nini? Mimi na wewe tunavyoonekana, afu umevaa nguo za shule. Hii inakuwa cheche sasa.
Sasa wewe jana si uniambia niko peke yangu. Sasa unataka nani akutatulie shida zako?
Ndio, uko peke yako nafahamu. Nilikwambia jana.
Au na mwanamke mwingine nje?
Sina pili. Basi sawa. Twende mama.
Wasemaji walisema uondo wa ngoma uingie kati ucheze, lakini kwangu mimi uondo wa ngoma ni kumuona mama mwenye ngoma au mama mwenye shughuli akiingia kati akicheza, nikimaanisha kwamba kusikia peke yake kwangu haitoshi, natamani kuona ili nithibitishe, nikiwa na maana nataka nianze kumuona kwanza baba yako.
Sawa, tunaweza kwenda.
Ngoja basi nifunge mlango. Huko.
Nabii mtoto huyo. Oh, oh, nabii mtoto huyo.
Baba yangu ndo yule pale. Kuna muda natamani kumtibia, lakini shida kipato. Sina kipato, na ndio maana unaniona kila muda ninakuta makopo kwa sababu ya yule baba yangu nimtibie tu. Na matatizo yote haya yanatokea kwa sababu ya mapenzi tu, ndio kinachomfanya awe hivi.
Nabii mtoto kimwona kachokora, amezoea shida, ameshasaura. Nikimuangalia roho yangu inauma, baba ndo hivyo kichaa, mama kashamkata.
Hivi kwa nini kila mtu anaingia kwenye ugonjwa wa mapenzi lazima atoke na chozi?
Ni kwa sababu mapenzi ni wimbo mzuri sana, ila cha ajabu kila atakayewimba na kucheza wimbo huo hajui mwimbaji ni nani.
No, amekufa. Jaja amekufa kitu kwetu.
Karibu. Karibu wamefia geto.